Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu msanii ambaye yuko katika lebo ya Next Level Music ambayo hii ni lebo ya Rayvanny kama unafahamu. Next Level bwana ni lebo ya Rayvanny, na sasa hivi kama tunavyoona kwamba Rayvanny ameamua kujitoa pale WCB na amekuwa akifanya kazi zake mwenyewe. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona kinajidhihirisha kabisa kwamba Mac Voice ameamua azungumze. Jana ilikuwa ni siku yake ya birthday na tunafahamu kwamba ni muda mrefu kidogo hajatoa ngoma, yani ni muda kidogo sasa hivi umepita, ni kama naweza nikasema kwamba ni zaidi ya mwaka hivi huyu jamaa amekuwa kimya kabisa. The same thing applies kwa Ibra. Ibra naye pia amekuwa kimya kwa muda mrefu mno. So hawa wasanii wawili kutoka lebo mbili tofauti, haijajulikana kwamba sababu halisi ya kuwa kimya ni nini, kwa sababu wapo katika lebo kubwa na uwezo wa kutoa ngoma kama kawaida na mambo yakawa yanaenda, lakini kwa kitu ambacho tumekiona ni tofauti kidogo na vile ambavyo watu walikuwa na expect kwamba watakuwa wamefikia mbali kulingana na lebo ambazo zinawasimamia na wasanii wakubwa ambao wanawasimamia katika kazi zao za muziki. So kitu ambacho tumenotice ni kwamba jana ilikuwa ni birthday ya Mac Voice, na Mac Voice bwana amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na amezungumzia issue ambayo imewafanya wasanii hawa chipukizi wamekuwa kimya kwa muda mrefu, na yeye sababu ambayo ameizungumzia moja kwa moja amelenga kwamba mastaa wakubwa hapa Tanzania kama vile nazungumzia A-list celebrities ambao ni Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakiwa kwenye ushindani mkubwa kiasi kwamba hawa wasanii wengine huko wanakosa airtime ya kuachia kazi zao ziweze kwenda na kufika kwa mashabiki on time. Na, yani anamaanisha kwamba hawa watu bwana wamekuwa wanatoa ngoma back to back, yani hakuna kusubiri. Kama Diamond Platnumz kwa mwezi mmoja tu mpaka sasa hivi ameshatoa ngoma 4. Umeona eh? Ukilinganisha na Alikiba naye pia ameachia ngoma moja, na Harmonize naye pia ana mpango wa kuachia katika mwezi unaofuata. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa wasanii wengine huku wanakosa ile chance ya kuachia ngoma zao. Wanadai kwamba mashabiki wanachanganyikiwa, wanashindwa kujua kwamba ni msanii gani wampe nafasi, wasikilize ngoma zake, wafuatilie kazi anavyofanya na vitu vingine kama hivyo, kutokana na hawa ma celebrities wakubwa wanavyoachia ngoma back to back. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mac Voice, na swala kama hili lilishawahi kuzungumziwa na Marioo before, lakini Marioo baada ya kuona kwamba hamna mtu anayemtilia maanani ikabidi anyamaze na aendelee kufanya kazi, na sasa hivi amefika mbali. Lakini hawa inaonekana kwamba ni waoga. Mtu kama huyu Mac Voice, hiki kitu ambacho amekionyesha hapa ni uoga, yani anashindwa kuachia ngoma zake akiwa anahofia kwamba mastaa wakubwa zaidi yake wameachia kazi. Kwa hiyo anahisi kama vile kazi yake haitofanya vizuri kutokana na kwamba mtu kama Diamond hivi au Alikiba wameachia ngoma kwa wakati huo. So hiyo ndo issue ambayo Mac Voice ameizungumzia, na hiyo ndo sababu ambayo ameitoa kwamba imemfanya yeye awe kimya kwa muda kidogo. So hivi ndivyo mambo yalivyo. Na katika siku ya birthday yake, kitu kingine ambacho kime make headline huko mitandaoni ni issue ya mpenzi wake kumpatia zawadi ya iPhone 13. Ambapo kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Mac Voice amepewa zawadi ya iPhone 13 na bibi wake, alafu hapa chini katika caption wakaja akasema kwamba bwana, jana katika birthday ya Mac Voice mpenzi wake alimpa zawadi ya simu ya iPhone 13 Pro Max kutoka kama zawadi. Okay, kuna mtu mwingine hapa katika page na pia amezungumzia hiyo issue ambayo ameizungumza Mac Voice, na pia vile vile maoni ya wadau tofauti tofauti wa mziki wa Bongo Flava huko mitandaoni yamekuwa ni mengi. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kitu ambacho Mac Voice amekizungumza kuhusiana na hilo swala ambalo nimekuambia kwamba wanashindwa kuachia kazi kutokana na issue ya kwamba ma celebrities wakubwa wanaachia kazi back to back. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Pascali ameandika kwamba kwa hiyo alienda na bunda ngapi? Okay, huwa anazungumzia issue ya nywele ambazo mshikaji amezisuka. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine ameuliza kwamba huyu ni nani, anaitwa Zuma Udako. Huyu jamaa huyu amekuja kama vile kumcriticize Mac Voice kwamba ni nani, wakati inafahamika kabisa kwamba ni msanii, ila ameuliza hivyo kutokana na ukimya kiasi kwamba anaonekana kama vile watu wameonekana kumsahau kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile kuna jamaa anaitwa Trevor TZ amesema kwamba na huyu pia ni msanii, bongo kila mtu ana kipaji aise. So in short ni kwamba Watanzania wengi sana wanaonekana kama vile wamemsahau Mac Voice kwa muda ambao amekaa kimya. Tukitazama ni kwamba jamaa amekaa kimya almost mwaka mzima. Kwa hiyo inaonekana kama vile wabongo wanauliza Kwamba huyu ni nani, kama vile wamemsahau. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba vita ni vita, Mura, we don't want peace. Yani anasema kwamba huyu ni bidada anaitwa Princess the Cute, ameandika kwamba hapa ni vita, hawataki amani. Yani kwamba ni vita ambayo inaendelea sasa hivi kati ya wasanii wawili Diamond na Alikiba, kwa sababu kila mtu amekuwa anaachia ngoma. So hawa wanaomba kama vile yani wange slow down kidogo ili na wenyewe pia wapenyeze kazi zao ziweze kwenda kwenye industry kiulaini. So huyu dada amekazia kwamba hapa ni vita mwanzo mwisho. Kuna mtu mwingine amekuja kuuliza kwamba yani kiukweli aisee, mfano wa ngoma ya Platnumz haina ukali wowote ukilinganisha na sumu ya Alikiba na Marioo, ila haipati nafasi. Kwa hiyo yote haya yanatokana na upepo wa hao wasanii wakubwa, na ni kweli kabisa kwamba wasanii wote wa Bongo hawapendani. Yeah, of course. So issue ambayo amezungumzia Mac Voice inaonekana kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kumtilia maanani kutokana na kwamba wasanii wa Bongo kila mtu anaangalia zaidi maslahi yake, hakuna hiyo issue ya kuachiana nafasi. Nadhani Nigeria kidogo mambo yalikuwa tofauti. Kwa mfano ukiangalia kuna kipindi ambapo P Square walitrend sana, walikuwa wanafanya vizuri kwa upande wa Nigeria. Kuna muda wakaenda waka slow down makusudi, na sio kwamba labda walifulia au namna gani, hapana. Hawa jamaa walitengeneza hela ya kutosha kiasi kwamba wakafikia muda wakatulia, wakawapa nafasi wasanii wengine, na hapo ndipo tukapata wakina Davido, Wizkid na wengine kibao. Lakini mwanzoni walikuwa wanakimbiza kule Nigeria, walikuwa wakina D'banj, Two Face na hawa matwins ambao ni P Square, lakini walienda wakawapa nafasi wasanii wengine na wenyewe pia wakapata airtime, na sasa hivi tumeona kuna wasanii wengine wamekuja na wanafanya vizuri zaidi ya wale wa mwanzo. Tunazungumzia wakina Wizkid sasa hivi, wakina Burna Boy, Asake na Davido. Unaona, lakini kibongo bongo hii issue sidhani kama itakuja kutokea, kwa sababu kuna wasanii wapo kwenye game kwa muda wa miaka 19, 20. Kama Alikiba yupo kwenye game kwa muda wa miaka 19, Diamond yuko kwenye game kwa muda wa miaka 14 sasa hivi na bado anafanya vizuri yeye mwenyewe, na wasanii wengine wakitaka kusogea wafanye vizuri waendo kama hivyo, wanawekea kama wanawakinga kwa namna moja au nyingine. So kibongo bongo hapa kila mtu anajali maslahi yake, tofauti na wenzetu wa Nigeria na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment, anaitwa Sindano ya Moto, ameandika kwamba shikamoo Mondi, ila Mondi atawaua mwaka huu, kichapo kila kona mpaka mmepotea wote. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kimsali 369, yeye amekuja ameweka comment ya amecheka, alafu akasema kwamba anataka atupangie wa kumsikiliza sasa. Wewe toa nyimbo, kama ni nzuri itatembea tu, nafasi ya nini sasa? Ya, hii pia ni moja kati ya point ambayo ina make sense of course. Huyu yeye alitakiwa tu atoe ngoma, asianze kuangalia kwamba nani ametoa ngoma au vipi. Yeye ilitakiwa atoe ngoma alafu kila mtu achinde mechi zake. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na comment hapa ni nyingi sana, nyingine za matusi siwezi kusoma, lakini it is what it is. Kwa sasa hivi tunaweza tukaishia hapo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.